Kwenye performance na hapa tuko na Damian Soul. Najua unatamani kujua maswali mengi kutoka kwake, na hapa tutapata kujua nini performance yake ilikuwaje na watu wamefurahia vipi. Yes.
Sana yani mitukio yako fulani ambayo kibinafsi mimi inanikosha, sijui kwa upande wako, lakini nini hasa ambacho huwa unakizingatia kabla hujaja kuperform kwenye stage kubwa kama ya ambayo umeperform siku ya leo,
Nazingatia utulivu wangu, amani yangu na vitu vyote vinavyonizunguka nakuwa naviangalia sana.
especially mavazi?
Mavazi ni kitu cha mwisho kabisa.
Kwa yani hapo umeamua.
Mavazi tunavaa tu, yani yapo tu kila siku unavaa, sio mpaka show.
Okay.
Mavazi ni kitu kipo tu, ni lifestyle. Lakini kikubwa ni amani yangu. Amani yangu kwa maana namaanisha the peace of mind. Kwa hiyo mazingira yangu yanayozunguka, na nazingatia tu sauti yangu, na kuwa makini na sauti yangu, kuto kuidestroy, kuto kushout. Hivyo ni vitu vya msingi kwangu kabla ya mavazi. Lakini of course mavazi yanakuwaga let's say a week before, nakuwa najua nini naenda kuvaa katika events ambayo inayofuata.
Yes, Damian, wakati wana introduce kwamba Damian Soul anakaribia kupanda stejini, watu wengi walipiga kelele kushangilia kuona kwamba yes, anakuja mtu ambaye tulikuwa tunamsubiria. Wewe binafsi uliposikia zile shangwe kabla hujapanda ukiwa backstage, nini ambacho kiliingia ndani yako, amini moyoni mwako?
Hata sikusikia kelele wakati huo nakuwa haki ya mama.
Kelele zote zile ukusikia?
Mara nyingi wasanii mnakuwa mjui, wanakuwaga nervous.
Unakuwa usikii chochote.
Yaani wakati hujapanda stejini unakuwa na tense fulani.
Okay.
Kwa hiyo usikii kelele, unajaribu kuwa focus na vile ambavyo umevipractice na vile ambavyo unataka kuwapa watu. Kwa hiyo miluzi mingi wanasema inapoteza mbwa. So kwa experience yangu ya muda mfupi katika industry ni kwamba makelele yanakuwa ni sehemu ndogo sana ya kuyapa masikio.
Okay.
Na nilikuwa najaribu kusikia kwenye
Earphone.
zinaitwa in here.
Okay.
Ile in here nini ambacho yani nasikia vocals, nasikia guitar, kuna echo, na bibi nimwambie sound engineer, oya, sijielewi, sisikii vitu vizuri. Kwa hiyo akili yangu inakuwa iko pale kwenye jiko, unajua chumvi vipi hapa, sifikiri sana vitu vingine zaidi ya kuwapa diko watu ambalo lina test.
Yes, for your experience umeperform kwenye baadhi ya stage. Of course, show ya leo pengine inaweza ikawa na utofauti. Nini ambacho umekiona kwenye utofauti sasa show ya leo?
Utofauti kwa audience kama hii kuipata da iko tofauti kidogo. Naona rangi rangi nyingi, tushazoea hizi mambo labda Zanzibar au sehemu nyingine, so yeah, tofauti kuanzia audience. Audience ina energy, sio audience ya walevi. You know, yeah. Walevi ndio wanakuta sometime wanakuwa yeah.
So umeenjoy the show.
Very
Neno moja kwa watu ambao pengine wanatamani wapate majukwaa ambayo Damian Soul anayapata, kwa sababu sio wasanii wote ambao wanapata kuperform kwenye majukwaa ambayo Damian anapata.
kaa kijanja, kaa kitaalamu.
Kaa kijanja, kaa kitaalamu.
Okay, Damian Soul, wewe una bendi yako na pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao una perform sana. Nini ambacho unazingatia kwenye bendi yako kuwapa wale mafans zako kusikiliza mziki wako?
Nazingatia time ya rehearsals. Maana show yote inaanzia kwenye rehearsals. Hakuna rehearsals nzuri, hakuna show nzuri.
Tunaona kwamba Diamond ameweza kupata tunzo ya MTV Base kama the best performance male wa hapa East Africa. Na nyinyi ambao mnafanya live performance ya band, ni kitu gani ambacho mnafikiria kuweza kufika ile level ambayo Diamond ameweza kufika? Wewe kama Damian Soul.
Level ni ipi hapa tunayoongelea?
Tunaongelea ile level ambayo ya kufika high, kuweza kusema kwamba tuna ile icon kwamba best, labda best performance au best artist kwenye live performance.
So who is the best live performance?
Tunazungumzia yani kwamba nimetoa kwa mfano kwamba Diamond ameweza kupata tuzo ya MTV Base kama best male East African performance. Umeelewa? Na wewe ambaye una band na unafanya shows, ni kitu gani ambacho unazingatia kuweza kufika kwenye lile lengo ambayo sasa hivi ambaye yupo Diamond anapeperusha bendera? Wewe kama Damian Soul unafanya nini ambao kufika ile lengo?
Kuweza kumfikia Diamond au kumzidi zaidi na Diamond?
I'm the best. I compete with myself. I cannot compete with any artist. Na nadhani siku ambayo artist atacompete na mimi ndio kiama chake cha kuzama. So I'm the best on my own. Sioni sababu ya kufananisha na mafanikio yanatofautiana katika mtazamo. Tuzo ni title tu unapewa, lakini haikufanyi wewe ndio uwe mzuri. So you are the best not because of that. And you have to know that you're the best. So I know myself that I'm the best. If ikija, alhamdulillah, isipokuja, alhamdulillah. Lakini the greatness or legacy yangu itabaki kwa miaka. Kuna miaka mingi inaweza kaja mbele ikasahau hivyo vyote unavyovitaja, lakini nikakumbuka baadhi ya kazi ambazo nimefanya. So I have no comment on that.
Okay, thank you.